Mjumbe.
Ah, mama, yani nakuita pale zebra usikii, umevuka zebra bila kulipa hela.
Yesu! Hey. Zebra Tanzania siku hizi mmeanza kulipisha na
Mama, ulikuwa wapi? Hujui hii sheria mpya?
Nilikuwa Ulaya muda mrefu.
Ah, naomba hela.
Shilingi ngapi?
8,000. 8,000.
Tena mmechelewa kulipisha. Ulaya huko tukivuka tunalipa dola.
Ah.
Sasa 8,000. Ndio ungeumia unavyochimbia hivyo.
Naomba hela mama. Yani Najua nikajua unakimbia hela wewe. Yaani
Wewe mimi wa kuchimbia hela. Tena nikwambie, mimi pale napita mara kwa mara nafanya mazoezi. Ungeacha nivuka hata mara tano.
Kumbe sikudai 8,000 tu ya leo. Wewe inaonekana nakudai hela nyingi.
Nasema ungeacha nikavuka mara nyingi nyingi ukajumulisha ukapata hela nzito.
Naomba hela sasa.
Ah, bwana ngoja mwanangu alete hela.
Mwite, watoto wanakaa na hela za nini huko mama unawaacha?
Nani leta hela ya kuvuka ya kulipa mjumbe. Nimevuka zebra mwanangu.
Eh, mwambie amevuka, nimevuka zebra sijalipa.
Alafu sikiliza.
Mjumbe yuko hapa.
Unasikiliza?
Ndio.
Ile beji dogo lile nani lenye vichuma chuma kwa juu ndo mna hela za kulipa huduma ndogo ndogo. Lile beji kubwa hizo ni lina madola, hiyo ni za kuchenji kwa ajili ya safari na vitu vingine. Leta kwenye kabeji kadogo hapo leta.
Yaani mama ni mchezo.
Yaani anasema
Hela amevuka zebra hajalipa hela bwana mdogo, hujui nini sasa?
Unalipa hela?
Hivi ina maana uelewi? Eh? Mama ulikuwa unasema mtoto au mtu mzima? Eh?
Simama juu.
Mama, mama, huyu ni mtoto.
Simama juu. Simama juu.
Ndio mtoto wangu.
Mama, wewe unasema mama, hii ni serikali tunaelewana. Hii ni serikali tunayoelewana, tunafanya kazi sehemu moja.
Sasa serikali sana ilipa serikali.
Ah, mama, wewe mama.
Njoo chukue hela zebra.
Serikali analipa serikali. Analipa serikali, anailipa serikali. Unaleta utapeli leo unachipata.